Waziri wa Ulinzi wa Israeli Israel Katz amesema kuwa jeshi la Israeli linatayarisha mpango wake kuhakikisha kuwa Irani haiwezi tena kuitishia Israel. Pia amesema jeshi la Israeli lazima lijitayarishe katika masuala ya kijasusi na operesheni ili kuhakikisha Israeli ina ubora wa anga na kuzuia Teherani kurejesha tena uwezo wake wa hapo awali. Maoni yake yanakuja ikiwa ni wiki mbili baada ya Irani na Israeli kutakiwa kusitisha mapigano kufuatia vita vya siku 12. Mzozo huo ulianza kwa mashambulizi makali yaliyotekelezwa na Israeli, shambulio ambalo Israeli ilisema lililenga kuizuia Irani kutengeneza silaha za nyuklia. Teherani imekanusha kwa muda mrefu kuhusika na utengenezaji wa mabomu ya nyuklia, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la Uangalizi wa Nyuklia IAEA na ujasusi wa Marekani pia ulisema hakuna ushahidi unaoonyesha kuwa Irani ilikuwa karibu kuunda silaha za nyuklia. Israeli ilianzisha kampeni ya kushtukiza ya kulipua mabomu ya anga Juni 13 mwaka huu 2025, wakati Irani ikiwa katika mazungumzo ya nyuklia na Marekani. Irani ililipiza kisasi kwa kurusha makombora na ndege zisizo na rubani kwa Israeli, huku mzozo huo ukimalizika siku 12 baadaye baada ya pande hizo mbili kukubaliana kusitisha mapigano. Irani imesema kuwa takriban watu 935 waliuawa katika mashambulizi ya Israeli, wakiwemo watoto 38, ambapo mashambulizi ya Israeli liliua watu 28 nchini Israeli, ikiwa ni mara ya kwanza kwa ulinzi wa Israeli kuruhusu ama kutoweka imara anga lake na kupenyeza kwa idadi kubwa makombora ya Irani.
We will destroy Hamas, free our hostages, and ensure that Gaza doesn't ever pose a threat to Israel again.
Kadhalika pia Israeli imetishia kuisambaratisha na kuifuta kabisa Hamas. Je, madai hayo yanawezekana? Mamlaka za Israeli zimeripoti kuwa Hamas lazima ivunjwe ili usitishaji vita ufanikiwe Gaza. Lakini profesa mshiriki katika sera ya umma kutoka taasisi ya Doha ya mafunzo ya wahitimu Taima Kamot amejibu tamko hilo na kusema kuwa majadiliano hayo ni magumu zaidi ya majadiliano yaliyowahi kutokea na kumalizia kuwa haiwezekani. Kamoti ameiambia Al Jazeera kwamba ingawa kunaweza kuwa na makubaliano kwa Hamas kusalimisha silaha zake kwa chama kingine, lakini kusambaratisha Hamas na kuimaliza maisha yake ya kisiasa katika jamii ya Wapalestina, nadhani hilo haliwezi kufanikiwa. Hamas inaweza kujigeuza kuwa chama cha kisiasa, lakini itikadi inabaki pale pale kwa sababu uvamizi bado unaendelea, Kamot alisema. Hoja yangu ni kwamba mradi hakuna maono na majadiliano makubwa zaidi ya kumaliza mzozo, basi nadhani hii itakuwa ni kupoteza muda tu. Hii ni Msasa Media. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.